Mkutano na Rais Daktari William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua na wabunge wa ODM kutoka Nyanza umekuwa chanzo wa msukosuko katika chama hicho, vitisho vya adhabu vikiwaandama.
Of our MP and others to State House had purposes other than looking or following up development issues. This I have stated very clearly, and one of the reasons why they go is because Ruto is busy buying members of parliament. He is doing that with Jubilee. He has bought almost all Jubilee members of parliament. He is now busy with ODM.
Licha ya kauli zao za kushiriki mkutano wa kujadili hatua za kimaendeleo, wanachama wenzao wameibua shaka ya kutokuwa na imani nao, na kule Bondo tayari mikakati imeanza kumtia adabu ya chama mbunge wa Bondo Gideon Ochanda aliyekuwa kati ya wabunge hao 9.
This meeting was convened to discuss the conduct of our member of parliament. And the conduct of our member of parliament has been unbecoming in the last few weeks.
That a member of a particular political party that is dining with a party that is in competition with your own party is that one that is deemed to have resigned from that particular party which he or she belongs to. So following that section, members of the branch Bondo constituency have agreed and put it on pen to paper that they have expelled Dr. Gideon Ochanda from this position and advise the headquarters of Nairobi, the ODM headquarters, to take immediate action.
Nduguye kinara wa ODM Raila Odinga, Oburu Odinga, aliongoza hatua za kumtimua Ochanda ambaye anawakilisha eneo bunge la nyumbani kwake Raila, akituhumiwa kwa kusaliti chama.
These people say that they went to State House to look for development or to follow up the pledges which the president made when he visited Nyanza. It is true the president visited Nyanza just hardly 3 weeks ago. I don't know what kind of implementation could have taken place within the 3 weeks for these MPs to go and follow up. What are you going to follow up when it is hardly 3 weeks?
Aidha, Odinga alimkosoa rais kwa kile alichodai kuhujumu ustawi wa upinzani, licha yake kusema kuwa alitaka kila mwamba ngoma awe serikali au upinzani avute kwake.
Sasa wameingia kwa bunge, wanaanza sasa kunadi wabunge, wamepelekwa kwa mnada, wanapelekwa kwa mnada, ati wewe unaitwa Ikulu, atakwenda njoo Ikulu, ationgea juu ya mambo ya maendeleo. Maendeleo kenda kule hapo 50,000, 100,000. Anasema mimi nilienda kuongea mambo ya maendeleo ya constituency yangu. Bure. Uongo. Uongo. Hakuna maendeleo katika Ikulu.
Whereas Ruto says that he wants a strong opposition, that he would like to be oversighted by a very strong opposition, and that he does not want handshake. But Ruto is busy handshaking with Jubilee. He is busy handshaking with the ODM leaders. And yet he says he does not want handshake. Does this handshake of Ruto only mean Raila? Sure. Does he mean that only if he shakes hands with Raila, then that's what he calls handshake?
Adhabu hizo zinaendelea kuandaliwa kwa wabunge walioorodheshwa waasi, huku Rais Ruto akishtumu hatua hizo dhidi ya maelewano ya kimaendeleo, akisisitiza sharti huduma kwa Wakenya ikiuke mipaka ya kisiasa.
Kila kiongozi kutoka kila sehemu ya Kenya, yule ambaye ako tayari tupange mambo ya maendeleo pamoja. Hawa viongozi wote nitaketi chini na wao tupange mambo ya maendeleo ya Kenya. Hatuhitaji ruhusa ya mtu mwingine yeyote. Ruhusa tuko nayo tayari kutoka uchaguzi wa wananchi. Wewe mwananchi akisha kuchagua, amekupatia idhini ya kwenda kupanga mambo yake ya maendeleo. So ile idhini ambayo inahitajika Ni idhini ya mwananchi kukupatia wewe kura yake uende usimamie mambo yake ya maendeleo kwa oversight, kwa representation, kwa mambo ile ingine ambayo inahitajika kule representation. Hiyo ni idhini umepata ya mwananchi kwa debe, kwa kuchaguliwa. Hawa wengine mnasikia wamekuja kujiweka hapo katikati, ati wanataka kuwa ndio wenye wa kulicense watu na kulicense watu wakutane. Hawa ni maboroka.
Rais Ruto hivi majuzi alikutana na wabunge wa chama cha Jubilee ambacho ni kati ya vyama tanzu vya muungano wa Azimio One Kenya, siku kadhaa kabla ya tangazo la kufurushwa kwa katibu mkuu wake Jeremiah Kioni.
Current situation in our party is such that people who are cowards are moving out. And we are not threatened. We are not afraid, because this happens in situations like this. After the elections, some people think that in the so-called government, because it is not government, we are also part of government as parliamentarians. That is just the executive. So they think that somebody who has taken the executive has all the powers and has all the goodies to dish out to people.
Hakuna mahali katiba inasema ati kiongozi mmoja lazima aombe, kuna mtu anaomba ati ruhusa ya kukutana ameketi kona mahali fulani. Singeandikwa kwa katiba kama ingetakikana ati watu waombane nini ruhusa.
Huenda ODM imeona cha jirani kikinyolewa na kutafuta afueni ya maji, ikichukua hatua za dharura kuwalainisha wanachama wake, haswa kinara wake anapoendelea pingamizi dhidi ya serikali.
Bado mapambano mapambano.
Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.